Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, wakati mwingine tena tunakutana hapa na kukumbusha kwamba niliwahi kuwa na Prophet Minja hapa kwenye kipindi ambacho tulizungumzia ndoto, na hii ilitokana na kitabu chake ambacho amekiandika, Ndoto na Tafsiri Zake. Sasa tuliahidi kwamba tutarejea kuja kusoma baadhi ya message kutoka kwenu ambazo zinataka ushauri kuhusiana na baadhi ya ndoto ambazo mmeziota. So tuko hapa, hatutasoma zote, tutakuwa tukiangalia zile ambazo zina husiana na zingine nyingi vile vile ambazo zimetumwa. Sasa ndo hivyo, niko naye tena hapa Prophet Minja. Bana kaka, vipi?
Wewe Maskai,
Umepokea message nyingi sana bila shaka.
nimepokea nyingi sana, nyingi sana, watu sehemu mbalimbali. Tunamshukuru Mungu.
Au sio?
Watu wengi wamefurahia somo sana, wamefurahia somo na wameandika, wanatamani kujua leo majibu ya maswali yao kuhusiana na ndoto wanazoziota.
Lakini kikubwa pia ni kwamba kama unataka kujua mengi kuhusiana na ndoto, kitabu chake ndo hiki hapa, Ndoto na Tafsiri Zake. Muhimu sana ukipata kitabu hiki, utumiwe nakala yako popote pale ulipo Tanzania, si mtu anatumiwa akihitaji.
Anatuma popote na tunafanya na nani, tunatuma pia soft copy. Kwa hiyo wakiwepo nje ya Tanzania wanaweza kupata soft copy.
Okay. Kwa hiyo hata wa nje ya Tanzania. Okay. Kwa hiyo hata wewe ambao unatazama mahojiano haya upo nje, unaweza ukapata kitabu hiki kwa mfumo wa soft copy au vipi? Kwa hiyo mwishoni tutakuwekea namba ambazo unaweza kuwasiliana na Dr. Minja, na Prophet Minja ili uweze kupata nakala yako. Sasa kuna ujumbe hapa alitumiwa Prophet, naona na password kidogo hapo. Nataka ni usome. Huyu anasema niliwahi kuota nakimbizwa na nyoka mkubwa sana. Alikuwa ameinua kichwa chake juu ndani ya maji. Nilikuwa nazama. Nikiibuka yupo mpaka nikachoka, akafanikiwa kuning'ata mkono wa kulia. Akatokea mama na dada yangu wakaniwekea dawa, sumu ikatoka. Lakini nilifilisika kila kitu. Kuanzia hapo ilikuwa mwaka 2014 au 2015 hivi. Nilipitia shida sana. Nimeanza upya maisha. Wakati huo nilikuwa nikiingia chumbani na hisi kuna watu. Nikifungua kabati la nguo na hisi kusisimka mwili wote. Nikilala kitandani na hisi siko peke yangu. Mpaka sikuwa na raha zaidi ya miaka 4. Naogopa chumba changu na hisi kifo. Nikahama nyumba huko ndo nikaenda kufilisika kabisa. Kuuza gari, kiwanja nikakosa mpaka hela. Hii ume screenshot eh?
Screenshot.
Akakosa mpaka hela. Na mwishoni alisema alihamia Zanzibar.
Alihamia Zanzibar, Alihamia Zanzibar.
Okay. Hiyo yote ilianzia kwenye ndoto.
Hii yote ilianza kwenye ndoto. Ukisoma huko juu mwanzo anasema aliota ndoto nyoka akamng'ata mkono. Alipong'ata mkono nyoka, kutokea hapo kwenye maisha ya kawaida sasa, uhalisia wa maisha, sio kwenye ndoto, akaanza kufilisika. Na mbaya zaidi anasema alifilisika kiasi kwamba paka pale alipokuwa anakaa ndani anajihisi yuko kuna kitu kipo, kuna mtu yupo. Akilala kitandani anahisi kama kuna mtu kalala, hayuko peke yake, kama kuna mtu amelala.
Siko peke yangu.
Kwa hiyo Sky, umeona jinsi gani ilivyo ndoto ilivyo ni dhahiri. Huyu mtu alianza tatizo kwenye ndoto. Ina maana kipindi kile hata kabla haya mambo hajafika hata kufilisika hiyo namna alipofika mpaka kwenda Zanzibar.
Yeah.
Maana yake inawezekana mwanzoni tu alipoota ile ndoto angekuwa anajua tafsiri ya ile ndoto, angeshughulikia kabla kufilisika. Kwa nini kang'atwa mkono? Mkono, Mungu anasema nitaibariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo ili Mungu akubariki ni kufanya kazi. Kazi unafanya kwa nini? Kwa mikono, sio? Kwa hiyo ili Mungu ambariki mtu, anambariki kwa ile kazi anayofanya. Kwa hiyo kama nyoka kamng'ata kwenye mikono, maana yake amezuia vitu vyake, mali zake. Ndio maana baadaye mpaka akafikia kufilisika na kuuza kila kitu. Kwa hiyo kuna watu wako wanaota ndoto, aidha ameota ndoto kama huyu dada. Wenyewe wameng'atwa sehemu tofauti na huyu dada. Huyu ameng'atwa kwenye mikono. Kuna dada mwingine aliniambia ameng'atwa kwenye mguu. Yaani kang'atwa na mguu na mdudu, sikumbuki mdudu gani, lakini anasema kuna mdudu alimng'ata kwenye mguu. Alivyomng'ata baada ya kama wiki akaanza kupata maumivu kutokea kwenye kile kidole cha mguu mpaka kwenye kiuno. Anahisi maumivu makali. Anahisi kama kuna kitu kinatembea, anasema. Lakini angalia, huyu mtu alianza kwenye ndoto, akang'atwa kwenye ndoto, ikaja kwenye maisha uhalisia katika huu mwili wa damu na nyama, akaanza kupata maumivu na kupelekea nyonga zake zikawa zinamsumbua. Kwa hiyo tumeona jinsi gani matatizo yanavyoanzia kwenye ndoto. Na kwa nini anaanza kwenye ndoto? Nilisema Ulimwengu huu tunaoishi sisi ni ulimwengu wa mwili. Kuna ulimwengu wa roho, ambaye ulimwengu wa roho una lugha zake, una tafsiri zake. Na jambo lolote lile linaanza katika ulimwengu wa roho. Mfano, Biblia inasema Yesu alisulubiwa kabla ya kuwepo misingi ya ulimwengu, yani kabla ulimwengu hujakuwepo Yesu alishasulubiwa. Alafu akaja ile miaka sasa akazaliwa katika mwili, tukaona Mariamu kachukua mimba mpaka akaja akatokea Yesu. Kwa hiyo kama vitu vikianza rohoni, usipovishughulikia vitakuja kudhihirika katika mwili. Kwa hiyo angalia unaota ndoto gani. Zile ndoto nazo ziyote, ikiwa ni ndoto nzuri, omba. Ikiwa ni ndoto mbaya, ikataa ile ndoto isidhihirike katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa maana Habakuki anasema iandike njozi yako ili iweze kusomeka vizuri kama maji, maana ni kwa wakati ulioamriwa na Bwana itatokea. Sasa japo itachelewa, lakini iwe pesi itatokea. Maana kwa hiyo ndoto yote unayoiota inaweza ikaja ikatokea. Ikiwa ni mbaya, ishughulikie kwa kuiombea. Ikiwa ni nzuri, mshukuru Mungu pia, naomba itokee kwa majira na wakati. Maana mtu anaweza akakuibia pia ndoto.
Mm-hmm. Sasa ukiangalia kwa hiki ambacho amekiandika huyu, sasa hapa naona ni uchawi huu, lakini ambao ali uhisi kupitia ndoto alafu yakadhihirika na mambo haya yakatokea mpaka hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hizi nguvu za giza ni, yani kinachohisi hiyo ndoto na kwamba kuhisi hiyo hatari ni roho, si ndio?
Ni roho, ndio maana napata ndio
Ina tafsiri hiyo kwamba kuna kitu kwa mfumo wa nyoka, lakini yanakuja kutokea sasa mambo mengine, na wakati mwingine sio nyoka kweli, au ni ujumbe tu wa aina hiyo.
mambo. Nyoka.
Mm.
Unajua hawa, ukiacha nyoka kuna wadudu wengi tu wanatumika, wanaweza kutumika kichawi.
Mm. Okay.
Na nyoka si shetani. Shetani ni roho ambaye inaweza kumwingia mtu yoyote yule.
Mm.
Na ikimwingia mtu yule, mtu anaweza akafanya ubaya kisha inamtoka yule mtu. Mfano, shetani alimuingia Yuda. Alipomwingia Yuda akamsaliti Yesu. Alipomsaliti Yesu, alipogundua amefanya kosa, ile roho ikaondoka. Ilivyoondoka ile roho, akaenda akarudisha zile hela. Alivyozirudisha zile hela, akaenda akajiua baadaye kwa sababu ya hatia, alikuwa na hatia. Kwa hiyo nini maana yake? Shetani anaweza akamvaa mtu na huyo mtu akafanya kitu. Kwa hiyo shetani sio tafsiri tu ya kuwa ni nyoka. Shetani ni roho. Kwa sababu unaweza kukutana na kila nyoka kazani ni shetani.
Mm.
Ngoja nikupe tafsiri nyingine ya nyoka. Nyoka wa shaba. Kwanza Farao aliwaita waganga na wachawi. Alafu wale waganga na wachawi wakaanza kuonyesha ujuzi wao katika uchawi wao. Alafu akawepo na mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Musa akawa na fimbo. Ile fimbo Musa wakati wanaonyesha miujiza yao, nyoka akajaa pale, wakaita nyoka zao. Musa naye akashika ile fimbo akaitupa chini, ile fimbo ikageuka kwa nyoka. Yule nyoka wa Musa akameza wa nyoka wote wengine. Sasa tujiulize swali, kama nyoka ni shetani au kama ukipata tafsiri tu ya kila nyoka ni shetani, kwa hiyo basi nyoka wa Musa na nyoka wao wote walikuwa ni nyoka shetani. Manake kama ingekuwa ni nyoka shetani, basi asingeweza kuwala nyoka wa waganga. Kwa hiyo Musa alikuwa na nyoka wake, waganga na nyoka wao. Pia kuna ukisoma kitabu cha Hesabu sura 21 mstari wa 8, Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu akiitazama ataishi. Kwa hiyo Musa akaambiwa na Mungu, tengeneza nyoka ya shaba, alafu hiyo nyoka iweke kwenye msalaba, alafu iweke juu. Hawa wengine wana Israeli wakati wanang'atwa na nyoka wengine, ambaye hao nyoka sasa walikuwa na spirit ya shetani. Wakati wanang'atwa na hawa nyoka, wao wakimwangalia nyoka wa shaba watapona. Ndio maana pale kuna watu walikuwa wakiwaangalia yule nyoka wa shaba kweli, japokuwa miili yao wanang'atwa na nyoka wengine, lakini hawakufa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukiota nyoka, katika huyo nyoka rangi yake ni ya shaba, tafsiri ya hiyo ndoto Mungu anaashiria kuna uponyaji unakuja kwako. Kwa sababu mfano Agano la Kale lote lilikuwa lamzungumzia Yesu, lakini katika mafumbo limemficha. Agano Jipya ndo limemfunua Yesu. Nyoka wa shaba alikuwa ni mfano wa kimvuli ukimzungumzia Kristo Yesu, ambaye Yesu anakuja anasulubiwa msalabani. Alafu na huku nyoka wa shaba amewekwa msalabani. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu atakayemwangalia huyu nyoka wa shaba ambaye ndio Kristo Yesu anapona. Ndio maana kuna watu leo wana HIV wakimkimbilia Yesu anapona. Kwa hiyo ukiota nyoka wa shaba, tafsiri yake inatafsirika kwamba kuna uponyaji unaingia ndani yako, kuna uzima unaingia ndani yako. Sasa wewe uliota nyoka wa shaba unatakiwa uangalie unapitia changamoto gani, unapitia wakati gani. Ukiwa ni mgonjwa wa mwili, ukiwa ni mgonjwa wa roho, ukiwa mgonjwa wa namna yoyote ile, tafsiri yake ukiota nyoka wa shaba, Mungu anakuonyesha kuna uponyaji anauachilia juu yako.
Mm-hmm.
Sawa, kuna mtu kutoka Kenya aliandika email ambazo anaitwa Nei Nation 20, 254.
Naam. Mhm.
Okay, anasema hello Mr. Bundala, my name is Ann kutoka Coast, Kenya.
Mhm.
Kuna ndoto nne ningependa kuelewesha tafadhali. Moja, naota nazama kwenye moving waters, maji yanayotembea.
Mhm.
Siwezi sema ni mto au bahari cause hiyo sehemu kwa ufahamu wangu ni barabara huko kijijini kwetu.
Mhm.
Then nawamuona mama yangu ambaye ni marehemu, alifariki anasema akiwa na miaka 8, akiniita na kujaribu kuniokoa. Sote tulikuwa kwenye hayo maji lakini kwa mbali.
Mhm.
Unaona? Halafu ndoto ya tatu, ya pili nairuka kwa sababu haifanani na hizi zingine. Hizi zingine uliniambia kwamba zina ufanano fulani.
Ehe.
Ya tatu anasema miaka 6 iliyopita baba yangu alifariki, but kuna siku nilikuwa na ndoto tumechill kupiga story. Siwezi kukumbuka tulikuwa naongea nini. Tuliongea na mwisho aliongea kitu ambacho kilitufanya tucheke sana.
Mm.
Kisha nikaamka na nikicheka hapo hapo nikasema thank you Jesus. Ilikuwa ni ndoto fulani anasema positive, lakini sikumbuki nini tuliongea. Alafu ya nne anasema nilimuona baba yangu upande wa kulia au ndani ya chumba changu kwenye kona akiwa kwenye vazi jeupe and some heavy light, yani kama ana ng'ara fulani hivi akitabasamu bila kusema chochote, then akapotea. Niliamka na nikakemea kwa sababu niliingiwa na uoga nikifahamu kwamba naishi mwenyewe. Niliamka na kwenda msalani kujisaidia haja ndogo, na hisi ni kwa sababu ya uoga.
Mm.
Unaona hizo tatu hizo. Wazazi wake wote walishafariki.
Hizi washafariki afu kaota. Kwanza ameota yuko kijijini kwao kwenye maji, anasema kwenye mto, anataka kumtoa kwenye ule mto.
Ehe, mama yake anataka kumuokoa. Yeye anazama.
Kwa hiyo manake hizi ni spiriti za kijiji kule alipotokea, roho za kule kijiji alipotokea, na hizi roho ni mauti, roho ya mauti na mwandama. Kwa nini roho ya mauti na mwandama? Hakuna mahusiano kati ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa. Hauwezi kuwa na mahusiano yoyote na mtu akishakufa. Mahusiano na wewe yamekwisha, awe mamako au babako. Hakuna connection tena kati ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa. Kwa hiyo ukiangalia huyu ameota kijijini kwao, alafu ameota huko kwenye mto kama anaogelea, alafu mamake kama anataka kumuokoa. Manake huyu ana spirit ya mauti ambayo inamfuatilia. Kwa hiyo kuna roho za kwenye maji ambazo ni roho chafu zinazoweza kushambulia maisha ya mtu, kuua, kuharibu, kwa sababu ni shetani pia. Ni roho zinazotokana na shetani. Kwa majini na vitu vingine ni roho zinatokana na shetani pia. Ni tunaweza kusema ni wafuasi au tunaweza kusema ni watu upande wa giza. Kwa hiyo huyu anaposema hivyo akaota mama yake, akaota baba yake, afu alishakufa, si ndoto nzuri sana kwake. Ni ndoto mbaya zinazoashiria mauti kwake. Kwa hiyo inawezekana akiendelea bila kuifanyia hii kazi ndoto, maanake mauti inaweza kuwa mbele yake. Kwa hiyo inabidi aombe, apate msaada wa watumishi wa Mungu, tumsaidie atoke kwenye hiyo hali.
Kwa hiyo mara zote kuota mfu sio ishara nzuri.
Ukiota mtu aliyokufa, nilishaielezea kule mwanzo. Ukiota mtu aliyokufa ni tafsiri mbaya sana.
Okay.
Lakini pia tunaweza tukasema imegawanyika sehemu mbili. Inategemea pia huyo mtu aliyomuota alikuwa anafanya nini duniani. Mfano, sasa hivi hapa nipo nikamota labda nimelala nikamota TB Joshua ananifanyia kitu, au AA Allen au mtumishi fulani wa Mungu ananipa kitu. Hii ndoto ni tofauti sana na tafsiri ya mtu mwingine kuota. Yaani ile kazi ya mtu aliyoifanya duniani inaweza ikaelezea tafsiri ya hiyo ndoto aliyoiota. Mfano ukiota TB Joshua ananipa kitu afu ni mtumishi wa Mungu alishakufa na ninajua ni mtumishi kweli wa Mungu, maana yake kuna kitu ananipa mimi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inategemeana na ule mtu uliomuota wewe, nyuma kulikuwa kuna nini anachokifanya. Kwa hiyo kama kulikuwa kauawa, mfano kama sinani sana sizami sana ndani ya vifo vya wazazi wake, lakini nachotaka niseme kama aliuawa, aidha umeota ndoto lakini ule mtu ilikuwa sio kifo cha Mungu, manake labda aliuawa sio kwa majira yake.
Yeah.
Umeona? Manake kama aliuawa yule mtu kwa uchawi, tunazungumzia kama aliuawa kwa uchawi, manake ule uchawi unaweza kukufuata wewe kupitia sura ya yule mtu. Na pia roho chafu zinaweza zikavaa sura ya mtu, kaona kama mama yako lakini sio mama yako, ni roho chafu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa huyo anahitaji umakini ili kuweza apate msaada wa maombezi ili aweze kuondoka kwenye hiyo hali. Hiyo ni mauti na mwandama. Na mbaya sana ukiota sehemu ya kijiji ulichozaliwa.
Mm.
Yaani uko Dar es Salaam au uko Dodoma, unaota ndani ndani huko kwenu umezaliwa, labda kijijini kwenu ulipotokea babako na mamako alipotokea, unaota kila siku, unaota hivyo.
Kijijini kwenu huko. Yeah.
Ndoto mbaya sana hiyo. Maanake ni roho za kutoka kule kwenye chimbuko la kwenu zinakufuatilia wewe na huwezi kufanikiwa.
Mm.
Unajua ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Kwa sababu gani? Fikiria mchawi au mtu mbaya anaweza akawa yuko kijiji ulichozaliwa, lakini anakuataki wewe uko Marekani.
Mm.
Kwa sababu ulimwengu wa roho hauna nini na umbali, yaani hauzuiliwi na umbali, iwe Mungu iwe shetani. Mganga anapotaka kufanya kitu, hata kama uko sehemu yoyote ile unaijua wewe, kama kukuzuru au mchawi anakuzuru, hatazuiliwa na umbali. Lakini ukija kwenye ulimwengu wa mwili, itabidi mimi nikufanyie wewe ubaya katika mwili mpaka nije kwako Sky, nije nigonge, unifungulie tuonane, ndo nikuzuru katika ulimwengu wa mwili.
Mm.
Lakini katika ulimwengu wa roho unaweza kwako chumbani kwako na mimi nikakutokea. Unaweza kwako chumbani kwako na mtu akakufanyia ubaya, kwa sababu ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho huzuiliwi na umbali wala huzuiliwi na mazingira, iwe kwa Mungu iwe kwa shetani. Kwa hiyo kama mtu anaota ndoto za watu waliokufa, tafsiri yake ni hizi ndoto mbaya sana.
Okay.
Inabidi akatae roho ya mauti.
Na wakati hiyo inatokea, labda msiba ni fresh kabisa, labda umefiwa leo, kesho unajua mawazo unafikiria, huwa inawatokea wengi sana. Labda tafsiri ni kwamba ni zile za kama huyu miaka 6 iliyopita au nini, kwa sababu sometimes ni kumbukumbu, kitu unachokifikiria sana. Hiyo ikoje?
Sasa hizo ziko tofauti.
Mm.
Kwa sababu kama mtu alikuwa anatufuatilia kuanzia kipindi cha kwanza, ataona nilitafsiri, nilizielezea ndoto aina tatu.
Mm.
Nilisema ndoto inayotokana na Mungu, ndoto inayotokana kwa shetani, alafu na ndoto inayotokana na mawazo ya kutwa siku nzima. Hizi ni ndoto tofauti.
Yeah. Mm.
Kwa huyo mtu ambaye msiba uko fresh, maana inawezekana yale mawazo aliyokuwa nayo usiku Mungu anampa ndoto.
Mm.
Yale mawazo aliyokuwa nayo usiku anakuja kama picha. Na pia katika hayo mawazo Mungu anaweza akakwambia ujumbe katika hiyo hiyo kuwaza. Inabidi kuwa makini sana kuelewa hapa ni Mungu anasema, hapa ni nini. Kwa hiyo ili kujua hapa ni Mungu anasema au hapa mawazo yangu au hapa ni shetani, ndio hivyo tunasema watu wapate maarifa.
Mm.
Umeona? Na watu najua tatizo kubwa tulilonalo, hata kama ujuzi au maarifa au ufahamu unapatikana kwa gharama ya aina yoyote, mtu kupata au maarifa au ujuzi ni ngumu sana kupata. Yaani umeelewa? Watu hawataki kupata knowledge.
Knowledge yenyewe unaipata wapi?
Knowledge.
Source. Kusoma, kwa sababu kwa mfano kama masuala ya ndoto ya kitaalamu sana haya. Knowledge unayozungumzia ni ipi hiyo? Kusoma vitabu vya vitakatifu au nini?
Yaani kote.
Mm.
Ili mradi kuongeza knowledge ni nini? Ni ujuzi na maarifa na ufahamu anayepata mtu.
Okay.
Tunazungumzia katika hii ya kiroho.
Mhm.
Tunazungumzia katika knowledge ya mtu kiroho ili aweze kupata msaada wa kiroho. Kwa hiyo ukija kiroho, ukija kimwili, mtu ni mgumu sana kupata knowledge.
Mm.
Lakini mtu yuko rahisi sana kuambiwa tufanye hiki kitu hiki na hiki kiwe hivi. Kwa sababu gani?
Okay.
Maarifa ndo anamweka. Biblia inasema mtaijua kweli. Ili uijue kweli unaipata kweli kutokana na ujuzi na maarifa na ufahamu.
Mm.
Ili ujue ukweli na uwe huru, lazima upate maarifa ambayo hauna. Yale maarifa na kuongezea wewe na utaujua ukweli. Na ukweli umweka mtu huru.
Mm.
Sawa. Tuangalie ndoto ya chakula, Bwana Sky. Watu wengi sana wanaota ndoto wanakula.
Mm. Ngondo unaota unakula biriani, kuku. Mbona ndoto fresh sana hiyo? Eh?
Hiyo ndoto kula biriani, kula kuku inategemeana.
Eh.
Kama huyu mtu ataota hii ndoto, alafu yule mtu anayekula naye au yule mtu hapo au anapopika, anapika na watu waliokufa, au anapewa kiko chakula ale na mtu aliokufa, hii ndoto ni mbaya.
Mm.
Ni anapokula, unajua anapokula roho yake inaonyesha huyu mtu kuna vitu anaviingiza kwenye mwili ambavyo vitaleta madhara kwenye mwili.
Mm.
Aidha akawa anakula magonjwa, anakula kitu chochote kile.
Yeah.
Ukifanya utafiti kwa watu ambao wanaota ndoto wanakula sana vyakula, ukija kuangalia utakuta na matatizo sana magonjwa.
Mm. Yeah.
Kwa sababu gani? Kuna ugonjwa unaingizwa, au utakuta wengi wana mapepo au wana majini. Kuna vyakula anavyokula chakula chochote, anakula maragi, anakula chakula chochote, lakini au nyama, sana sana nyama.
Mm.
Wanaota anakula nyama, yuko makabrini, yuko wapi, yuko wapi, anakula nyama watu waliokufa. Hii ndoto ni mbaya sana sana. Hii ndoto inaashiria kuna vitu vinaingia ndani yake ambavyo ni vibaya. Shetani hupanda mbegu usiku wakati mtu amelala. Shetani anakuja anapanda uharibifu, shetani anakuja anapanda mauti, shetani anakuja anapanda kitu. Ndio maana mtu anapolala anaota ndoto mbaya, maana yake ni kitu kinaingizwa ndani yake na shetani.
Mm.
Na pia ndoto ya chakula ni ndoto nzuri sana. Kama huyu mtu ataota Hiki chakula anachokula anapewa na nani? Mfano, kama huyu mtu ataota anapewa maziwa anywe.
Mm.
Labda tuje kwenye maziwa anywe. Hapa Mungu anasema nini kwa huyu mtu anayekunywa maziwa, anapewa anywe maziwa kwenye ndoto? Huyu mtu Mungu anamwambia kwa majira haya anatakiwa apate mafundisho ya awali ya msingi wa wokovu kwenye maisha yake. Yaani tuchukulie mfano ni mdada ameokoka, sawa? Twende hivyo tu watu watanielewa vizuri sana Sky. Mfano ni mtu ameokoka, mdada akaokoka, kaenda kanisani kaokoka, alivyookoka akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani kakaa siku kadhaa, akaanza kuota anapewa maziwa na mtu anywe. Hii ndio tafsiri yake, maana anaambiwa majira haya utakuwa upate msingi wa hiyo imani unayoamini, msingi wa huo wokovu unaoamini, msingi wa hiyo imani unayoamini. Tunaangalia maandiko kidogo. Watu wengine manake walikuwa wanauliza bana tupate maandiko. Twende kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyokushiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa hiyo mtu akiota anakunywa maziwa, anapewa maziwa hanywe.
Mm.
Maana ni Mungu anamwambia majira haya unatakiwa utafute mtu mwenye maarifa, mtu mwenye msingi wa wokovu akufundishe wewe huo msingi wa wokovu ili uweze kukulia katika huo wokovu. Hiyo ni moja kati ya ndoto nzuri. Ndoto nzuri nyingine ya chakula au ya kula kitu ni kula maziwa, asali.
Mm.
Asali pia imefananishwa na neno la Mungu. Asali imefananishwa na neno la Mungu. Anasema anasema kuni Mithali 16:24 anasema maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Kwa hiyo ukiota tena unakula unalamba asali au unapewa asali ulambe, manake naye ni nzuri. Mungu anasisitiza tena juu ya wewe kupata msingi wa wokovu. Anasema maneno yapendezayo ni kama zige la asali, ni tamu nafsini mwao. Ukisoma Ezekieli 2:8 anasema bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile ya kuasi, funua kinywa chako ili nikupacho. Kwa hiyo mtu anayelamba asali ni tafsiri nyingine ni Mungu anamwambia juu ya huyu mtu kuwa karibu na yeye katika mafundisho ya neno la Mungu. Ndio maana anamuonyesha analamba asali. Pia ndoto nyingine nzuri ya chakula au ya kula kitu katika ndoto kwa wale wa Kristo, wanajua kuna Bwana Sky, unajua kuna meza ya Bwana.
Mm.
Meza ya Bwana ni ule mkate na ile divai. Makanisani watu wanashiriki meza ya Bwana, sio?
Yeah.
Ukila ule mkate na ile divai, ukalala ukaota ndoto unashiriki ile meza ya Bwana, tafsiri yake ni uponyaji.
Mhm.
Yesu anasema aulai mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima ndani yangu. Kwa hiyo ukiota umelala unashiriki meza ya Bwana, hii ndoto ni nzuri sana. Huko kanisani unashiriki meza ya Bwana, mtumishi anakupa meza ya Bwana, anakupa mkate, anakupa na divai. Maana yake inaashiria kuna uzima unaingia ndani yako, kuna uponyaji unaingia ndani yako. Pia tuzungumze kuhusu chura.
Mhm.
Unajua kuna watu wengi wana tafsiri, sidhani kama hii tafsiri inakuwa sahihi sana, lakini ngoja niwape tafsiri Mungu alionifunulia. Kuna watu wanaota chura. Analala kwenye ndoto, anaota chura. Alafu sasa labda huku kwenye maisha yake imetokea, alilala usiku, alipolala akaota chura. Sasa watu wengine wanasema oh, ukiota chura manake una roho ya kucheleweshwa, una roho ya kucheleweshwa kwenye jambo fulani. Inawezekana, lakini tafsiri ya hii ndoto ukiota chura, tafsiri yake huyu mtu manake ni kuna roho ya uongo.
Mm.
Kuna uongo anadanganywa. Kuna uongo anadanganywa. Mfano kama sisi watumishi, kwa sisi watumishi ili tuende sawa. Kwa sisi watumishi, mfano umetoka kanisa fulani ukaenda kanisa fulani, yani umetoka ukaja labda kwenye huduma mimi niliopo, ukaja kwenye kanisa mimi niliopo. Alafu ulipokuja kwenye ile kanisa nikakwambia kitu, alafu nilichokuambia iko kitu, wewe ukaenda ukaondoka, usiku ukalala ukanota ndoto kwenye hiyo ndoto mimi, ukaota kwenye hiyo ndoto chura, kelele za chura unazisikia sana kwenye masikio yako. Tafsiri hii ni uongo. Yale maneno uliyosikia kwangu ni uongo.
Mm.
Tafsiri ya chura kwenye ndoto ni kuna maneno ya uongo umeyasikia, iwe kwa mtumishi iwe kwa mtu mwingine. Mfano ukakutana na mtu labda binti ananisikiliza au kaka ananisikiliza, akapata mchumba. Alipopata mchumba usiku akaja akaota ndoto, akasikia zile kelele za chura. Manake yule mwanamke aliyokutana naye au yule mwanamke anataka kumuoa amemdanganya.
Mm.
Ni uongo. Kwa hiyo chura anafananishwa kama roho ya uongo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 16:13 inasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura vikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Kwa hiyo hapa imefananishwa uongo na chura. Kwa kiasili tunajua chura huwa anapiga kelele, sivyo?
Kwa hiyo kile ulichokisikia baada ya tukio fulani, aidha wiki moja, mwezi au kipindi fulani, ukaonana na mtu, alafu ulivyoonana na mtu ukaja ukaona chura anapiga kelele sana katika ndoto, manake yale maneno uliyosikia katika maisha yako kwa mtu fulani ni uongo, au mbeleni yule mtu atakudanganya. Kwa hiyo unabidi kuwa makini, wewe uangalie kwenye mfumo gani wa maisha umeota hiyo ndoto. Kama hata kama sio tu kwenye mahusiano, hata kwenye kazi. Umeenda umekutana na mtu akakuahidi vitu hivi na hivi, siku ukaota chura, manake yule mtu amekudanganya, zile ahadi alizokupa ni uongo, hatozitimiza. Na pia tuote nitoe tafsiri nyingine, mbwa koko. Watu wengine wanaota mbwa sana. Kuna mbwa amegawanyika katika sehemu nyingi sana. Na Sky kama kwa msaada tuwasaidie watu, wazazi sana sana. Ukiwa na mtoto wako ukamwita mtoto we mbwa, ni kitu kibaya sana. Manake utakuwa umemwambia yule mtu katika lugha ya rohoni, mbwa tafsiri yake ni hii, kwa hiyo yule mtoto ni sawa na hii. Ukiota mbwa koko, mbwa koko unajua Sky? Ukiota mbwa koko watu wengi wanafuga wanazunguka zunguka, sio? Ukiota mbwa koko, tafsiri ya kwanza ya mbwa koko ni uzinzi. Yaani mtu akikwambia wewe mbwa, tena wewe ni mbwa wewe, yani uko kama mbwa koko, manake katika tafsiri huyu mtu anakuambia wewe ni mzinzi. Kwa hiyo ukaota, ukawa umekaa kwenye ndoto yako ukaota mchumba wako uko naye, alafu ukaona kuna mbwa pembeni, manake ujue huyu mchumba wako ana spirit ya uzinzi. Kuna roho ya uzinzi imemvamia mpenzi wako, kuna roho ya uzinzi imemvamia mtoto wako au imemvamia mtu fulani. Kwa hiyo mara nyingi ukiota hii ndoto, na pia huyu mbwa koko pia amewakilishwa kama uchawi. Kuna ndoto moja niliota 2017, sitasema ni nani, lakini niliota kuna mheshimiwa mmoja amezungukwa na mbwa wengi, au mbwa koko amemzunguka wengi sana. Alafu huyo mtu kwa sasa yupo huyo mtu, lakini hao mbwa koko waliomzunguka wengi ni wachawi. Ilikuwa inaashiria uchawi. Na kweli yule mtu alikuja kupata mtihani ambao uliodhihirisha ilikuwa ni uchawi kweli. Kuna sehemu alienda alipewa sumu, alipopewa sumu akataka kufa. Lakini kabla ya kwenda hilo sehemu, niliota ndoto amekaa kwenye kiti cha enzi. Kiti cha enzi kimaanisha kiti cha mamlaka. Kitu kikubwa hivi. Kwa hiyo nafasi yake ile amekaa, lakini mbwa amemzunguka. Baada ya mbwa kumzunguka, nikamwambia huyu mtu kuna uchawi namfuata, kwa sababu ni mota amezungukwa na mbwa, na mbwa ni mbwa koko. Tumekaa baada ya muda kweli yule mtu alienda sehemu akamwekea sumu akataka kumuua. Kwa hiyo ndoto ni dhahiri bwana Sky. Kwa hiyo ukimwambia mtoto wako mbwa au ukaota kwenye ndoto mbwa koko, manake ujue ni uzinzi na uchawi. Kwa hiyo kama wewe ni mzazi, ni baba, ni mama, unaambia mtoto wako wewe mbwa wewe, jua unamwambia, sio kauli nzuri.
Sio kauli nzuri.
Jua unamwambia mtoto wako, unamtabiria.
Okay.
Unajua nguvu ipo katika maneno. Uhai na yani uzima na uhai unatoka katika maneno. Hata uchawi ni maneno. Uchawi sio tunguli vile mtu anachukua nazi anakuja kupasua hapo. Unaweza ukachukua ile nazi ukaenda ukainani vizuri ukapikia chakula ukala wala usizurike. Kwa sababu uchawi sio kile kitu. Kile kitu kinatumika kama point of contact ya kile mtu alichokitamka. Yaani mimi nikatamka labda huyu mtu kesho saa 7 afe, afu nikatumia kitu chochote kile kama ishara. Kile kitu sio uchawi. Uchawi ni yale maneno niliyotuma na kile kitu. Kwa hiyo mtu atakapotamka neno au kwenye ndoto, ukatamka ukamwambia mtu mbwa kwenye ndoto au ukaona mbwa kwenye ndoto, maana jua kuna vitu viwili. Kuna uzinzi na kuna uchawi. Kwa hiyo wewe angalia ule mtu kama ni mtu wako, kama ni mtoto wako, kama ni mtu uko kwenye mahusiano naye, jaribu kuangalia, utakuja kugundua ukweli ule mtu ana uzinzi.
Okay. Well, nataka nikuambie kwamba ukitaka kujua mengi zaidi kuhusiana na masuala ya ndoto, jambo la muhimu zaidi ni kukinunua kitabu cha Prophet Joseph Minja. Hiki hapa kinaitwa Ndoto na Tafsiri Zake.
Tafsiri zake.
Tafadhali kitafute ili uweze kupata maarifa ambayo alikuwa anazungumza kupitia haya mambo, au sio?
Alafu bwana Sky, nina ofa. Unajua wiki inayokuja tarehe 2 mimi ni birthday yangu.
Ah, okay. Tarehe 2 mwezi wa 8.
Kwa hiyo kwa tarehe 2 mwezi wa 8.
Okay.
Kwa hiyo kwa hicho, ili kwa kuwasaidia watu, hivi vitu ni gharama, uandishi, kuchapa, kunini mpaka kinafikia kwa kitabu ni gharama. Kuna muhariri, kukihariri akitoke, shughuli ina process zake, au kitoi tu kama kukitoa.
Kabisa. Shughuli pevu. Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu siku yangu kuzaliwa itakuwa wiki inayokuja tarehe 2 mwezi wa 8, nataka niwabariki. Nataka niwabariki watu.
Okay.
Nataka watu 40 ambao wako Dar es Salaam, ambao watataka one on one
Na wewe.
na mimi, watapata kitabu kimoja bure.
Oh, nice. Bonge moja la ofa. Kama unataka kukutana naye uso kwa uso, Na bila shaka utamuuliza maswali, utanini, unaona, na utapewa na kopi au nakala ya kitabu chake. Sasa wanakupataje bwana?
Wanipate jinsi ya kunipata, wajiandikishe sasa hivi. Yaani kupitia hizo namba zetu ambazo tutazitaja zangu, 0717 0717 10 na 0717673631 ni namba ya Tigo ambayo Tigo ya 0717673631.
Okay, zitaje kabisa hapo. Okay.
Pale ukiandika ujiandikishe kwamba ni mmoja miongoni mwa wale watu 40.
Yeah.
Yaani kwamba Prophet nataka kuonana na wewe, sisi tutakuandikisha. Ikishafika idadi kutoka hapo manake hautaweza kukipata tena kitabu kwa hiyo ofa.
Okay.
Na pia Mungu amenipa neema Arusha pia nao tuwatangazia na Arusha pia wana hiyo ofa.
Utaenda Arusha.
Arusha nitaenda.
Okay.
Arusha itaenda wiki ya pili kuni mwezi wa 8, wiki ya pili. Kwa hiyo na watu wa Arusha nao tunawapa ofa watu 40.
Basi fanya hivyo, namba ushaisikia, unaiona hapo kwenye screen. Fanya hivyo kama upo Dar na ungependa kuonana na Prophet Minja kwa ajili ya 101, atakupa pia kitabu hiki, lakini pia watu wa Arusha ofa iko vile vile, au vipi? Humu utajifunza mengi zaidi kuhusiana na masuala ya ndoto na vitu vingine, au vipi? Mtandaoni pia waambie unapatikana kwa jina gani?
Mtandao unapatikana kwa Instagram, napatikana kama Prophet J Minja.
Okay.
Prophet J Minja, na tuna channel yetu unatupata ni unaandika tu Prophet Joseph Minja unatupata.
Okay.
Yes.
Fanya hivyo tafadhali. Asante sana mzee kwa maarifa na kutufunua vitu ambavyo kwa kawaida sio rahisi kuifahamu. Shukrani sana kwa uwepo wako hapa, au sio?
Asante sana, asante sana.
Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi kwenye interview hii na Prophet Joseph Minja. Ushasikia mengi. Kama una changamoto yoyote unapenda kuwasiliana naye, namba ndo hizo, fanya hivyo. Na ni mtu ambaye amekuwa akisaidia watu wengi sana. Frederick Bundala Skywalker ndo jina langu. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri.